Ambapo hatimaye nyota wa tennis Maria Sharapova amepunguziwa adhabu ya kufungiwa kutoka miaka 2 aliyopangiwa na badala yake sasa atatumikia miezi 15 kufuatia rufaa ya kupunguziwa adhabu aliyoikata katika mahakama ya usuluhishi michezoni. Mwezi Januari mwaka huu, mwanadada huyo raia wa Urusi alipewa adhabu ya kutojihusisha na masuala yote ya michezo baada ya kukutwa na hatia ya kutumia dawa za kuongeza nguvu michezoni. Kufuatia mahakama kupunguza kifungo cha Sharapova, sasa atarejea rasmi kushiriki tenis mwezi Aprili mwaka ujao, ikiwa ni baada ya kutumikia tayari miezi 8 ya adhabu hiyo. Katika mitandao mbalimbali ya mawasiliano, bingwa huyo mara tano wa michuano mikubwa ya tenis ameeleza kuwa kwa kina jinsi alivyopokea majibu hayo ya mahakama ya usuluhishi kwenye michezo. Sasa tungali bado kwenye mchezo wa tennis katika michuano ya China Open inayoendelea jijini Beijing, mchezaji namba 2 katika kiwango cha ubora kwa upande wa wanaume Andy Murray ameshinda katika mechi yake ya raundi ya kwanza alipocheza dhidi ya Andrea Seppi wa Itali. Murray mwenye matumaini makubwa ya kushinda taji hilo mwaka huu kufuatia kukosekana kwa baadhi ya wakali akiwemo nyota namba 1 kwa ubora wa wanaume Novak Djokovic wa Serbia, alimshinda mpinzani wake katika raundi ya kwanza kwa seti 2-0, 6-2 na 7-5. Huu unakuwa ushindi wa kwanza kwa Murray tangu arejee kutoka majeruhi aliyoyapata kwenye michuano ya Davis Cup mwezi uliopita. Endapo atatwaa kombe la China, Murray atakuwa amepunguza wingi wa alama alizozidiwa na nyota namba 1 kwenye msimamo wa viwango vya ubora kwa mchezo huo duniani Novak Djokovic ambaye ana pointi 4700 zaidi ya Murray. Nahodha wa